Kidogo tumefululiza nabii na watoto wake. Musa tuliona watoto wake na familia yake na uzao wake ulivyoishia. Mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Usipokumbuka basi, maana pepo aliyemweza baba yako atakuweza na wewe. Usipojifunza kwa wengine tayari na wewe. Yaani Mungu akishakufundisha tayari somo imepita. Bwana akishatamka imetamka. Hatujajifunza watoto wa Adam, lakini ilikuwa nimeliwa sana kusoma kisa hiki cha nabii mkuu katika Israeli, Samuel, nabii ambaye katika Samuel ametajwa, mtoto aliyechelewa kuzaliwa. Ninyi akina mama ambao Mungu amechelewa kuwapa uzao, Mungu atakupa tu. Yaani ujipange, au watoto wanakuwa maarufu, wanakuwa na kipawa cha ajabu sana, wanakuwa na akili za ajabu sana, niliyopata kukua nao na niliyopata kuwafahamu. Kwa Mungu hajachelewa, atakupa tu uzao. Bwana asifiwe sana. Huyu Samuel huyu mtoto wa Elkana, mama yake ambaye alikuwa anashinda kanisani kuomba, mama yake kichekwa na mwenzake, akazaliwa katika nyumba ya mtumishi, na mama yake aliweka nadhiri kwamba ukinipa mtoto nampeleka kanisani atakuwa kwako. Alipomaliza kunyonya basi akaenda pale kanisani kama Hawa, akifundishwa, akiona mambo ya Eli nabii aliyekuwa anamtumikia, kakakua kakakua, kalipofika umri basi nyosha, kanaweka mafuta katika madhabahu ili madhabahu isikae na giza, ishara ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Usipoe, mwambie mwenzako usipoe, mwambie unanena kwa lugha, mwambie kama unene ndio wewe mnaotusumbua huko kanisani. Tunasitiza moto wake kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, kazi ya Samueli hiyo, kunyosha nguo za kuhani zisiwe na makunjo makunjo, ziwe safi, mapazia. Ndio maana zamani ilikuwa hata mkipigana vita mkateka watu, mnagawana fungu la kumi mpaka wanadamu, mnahesabiana 9 wa kwetu, wa 10 kanisani. Fanya kazi zote, walimtolea Mungu fungu la kumi. Samueli huyu akakua, akayaona aliyoyaona kwa nabii Eli, akatokewa na Mungu kwa sauti, Samueli, Samueli. Kanaenda kwa Eli, babu, umeniita? Hapana, kakae, sio sijakuita. Sauti mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema ukiisikia sema Bwana, sema mtumishi wako anasikia. Mungu akasema naye. Asubuhi Eli akamwambia Samueli, usinifiche hata kimoja, ukija kunificha chochote, angalia, utakuja kukaa ukazaa ukawa na watoto, utakuja kuyaona ya kuyaona mwanangu. Naomba niambie yote. Ndio maana mchungaji wenu au sisi tunafundisha mambo, tunafundisha mitihani, tunafundisha neno la Bwana, maagizo ya Bwana, amri za Bwana, hatuwafichi hata moja. Mungu aliambia, nitakayoambia juu ya dari, shukeni chini, shukeni chini muambie yote. Ndio maana tuwafichi. Mbaya ni mbaya tu, tunaambia huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, tuambia. Baba mzuri anaambiaga watoto wake yote. Mungu hakutuficha kuhusu shetani, alituambia alimuumbaje, akaasije. Usifiche watoto wako adui yako au mtu mliyekosana naye, asije akampa lift akampoteza. Ndio maana Mungu ametupa maandiko ili tusije tukapotea tukamfuata shetani. Amen. Hey, panya na Fundishaga watoto wake, tunakula makaranga za watu. Ukiona majitu mawili yanatembea kwa miguu, kimbia mwanangu. Hata kakizaliwa ukitaka kukashika kanafanya hivi. Yaani toka tumboni panya anafundishaga mtoto wake. Fundisha mtoto wako maadili yote. Bwana asifiwe sana. Bangi ni mbaya, pombe ni mbaya. Kwa nini mbaya? Unamuona huyo anayepepesuka amekunywa pombe, ikoje? Lazima umjibu mtoto wako. Samueli akamwambia Eli yote, Mungu ameniambia watoto wako wana tabia hivi mbaya hivi mbaya hivi na watakufa hivi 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 yote. Eli kwa sababu alikuwa ni mzee, basi watoto wao fanye nini? Fanya mzee wewe, fanya utakapofanya, mchungaji hubiri utakapohubiri, mama sema utakayosema, baba sema utakavyosema, watoto tandika utakavyotandika. Kuna umri unafika utawagusa, maana wana nguvu kuliko wewe. Waache, watayaona ya kuyaona. Amen. Ila ulihusika kuwaonya, kukanya. Sasa tujui yeye kama alikuwa atembezi viboko wakati watoto wao wanakuwa wanasaka nyama za watu, wanachukua vipande vya watu, wanafanya waramia na uasi ndani ya watu. Usifanye mabaya, watoto wanakuona. Na ole wenu mliofanya uovu na ubaya, watoto wenu wakashuhudia na wajukuu. Hiyo ni mpaka kizazi cha nne kufutika. Samueli akawa mzee, na hapa nyuma Israeli ilikuwa inaongozwa na Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, kutoka Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi. Wazazi hata tujui vitoto vyetu vijukuu vinatamka yote. Ndio maana hawa invest kwa watoto. Hakuna kanisa TAG tusipojali hawa. Huko tunakokwenda hakuna. Mtoto wa Kiislamu miaka 15 ndio uje umfanye awe Mkristo aliyesoma madras, aliyesoma juzuu zote 30 ina msahafu. Mshirika wa Kiromani, mtoto wa Roman aliyekulia Roman Catholic ni miaka 8. Utafiti wa nyuma. Wa Kiluteri ni miaka mingapi? Ni 4. Walokole hawana rekodi. Unaweza ukageuza mtoto wa mlokole saa yote. Sasa hawa ndio maana tunajiandaa sasa hivi. Tunajiandaa sasa hivi ili mbele kuwe na kanisa. Nashukuru juzi nilikuwa nakula mahali fulani kabla sijaondoka hapo, nikakutana na kijana mmoja, nikasema nasali hapo, kabla dini, nikasema hapo ni pabaya. Akasema nakuelewa. Nikasema nanielewaje? Akasema nisomea shule ya Moshi, naitwa nini? Faraja. Na nakuelewa vizuri, naondoka hapo. Na kijana ameshakuwa mkubwa, nakuelewa vizuri sana. Nikasema wewe ndio kanisa, toka hapo. Na bila kukueleza mambo mengi, sasa nimeshaelewa mchungaji, nimeshakuelewa, naenda kuondoka. Nimeelewa kutoka TAG, toka utoto mpaka nikamaliza sekondari. Nikasema basi, mbona nimeenda hapo? Akasema nilikuwa tunahangaika. Tufundishe watoto. Samueli aliyaona aliyoyaona katika nyumba ya Eli na kumficha Eli chochote juu ya watoto wake, maana Mungu alizungumza. Eli akukaripia watoto, lakini huenda alikaripia tu watoto ufanye nini akifika umri wa kutokuonyeka. Ndio maana tunasemaga huwa tuchekani watoto, ndoa na uongozi. Unaweza ukamlea vizuri, dunia ikakuharibia. Unaweza ukamlea vizuri, shetani akaharibu tu, maana ni mharibifu. Ndio hiyo hiyo, dunia ni vitu.
Magari yakamharibia, akaona gari ya mtu yeye anataka kunina, akaenda akapiga akaua ili apate gari. Tumesema dunia, wanawake, vitu gani, wanaume, nyumba za fahari, ndio tunasema dunia hiyo, tofauti na shetani. Alafu na malezi ya nyumbani kwako, tuna walii kama watatu wanne. Na sasa mtoto mbaya ni mzigo wa mama yake, kwa sababu mama ana muda mrefu sana na mtoto na mwalimu wa darasani. Ndio maana kuna credit hours, dakika 45. Bwana asifiwe sana. Israeli ilikuwa inatawaliwa na Mungu. Wewe umeokoka, Mungu anakumiliki. Sema Mungu ananimiliki, Mungu ananiongoza.